Maisha tunatafuta riziki hapa na pale, ili mradi Mungu atuwezeshe.
Bwana Mando baadaye bwana dhidi ya Azam Football Club. Vipi hapo? Imewekaaje hii ngoma?
Imekaa kama tumejipanga vizuri. Simba kama watu wanavyojua, Simba ni hatari. Simba ni sio kuku anyatiwi. Unaona tuna jioni ikishafika, kwa sababu mtoto kautaa, ameutaka atapewa tu mzigo wake.
Eh?
Mtoto kautaka huyo.
Eh?
Si Azam kautaka huyo, atapata tu dawa yake.
Eh. Azam ameutaka.
Ameutaka sana na atapewa.
Ah, Mando.
Mtoto kautaka huyo.
Majirani zako wanasema ameutaka.
Mtoto kautaa huyo.
Eh.
Kautaka huyo.
Tarajie vitu na namna gani leo uwanjani?
Tarajie kama Azam atapishana na Simba, basi kuna mafuriko.
Kama
Azam atapishana na mashine kubwa ile Simba, basi tutarajie goli 6.
Kama Azam.
Atapishana naye Simba.
Kivipi hiyo atapishana?
Simba anakuja, Azam anakuja.
Simba anakuja,
Azam anakuja. Anapigwa 6 Azam.
Anapigwa 6.
Kama hata mimi nakaa uwani nakuja kwa kuvizia, basi atakula 4 zake zinatosha.
Kwa hiyo leo Azam hakuna anaweza akaja 6 au akala 4.
Hapo mawili ni ukalili mwandishi hapo. Kuna 6 au 4.
Ndizo ambazo atakazo.
Azam yuko anapigwa kama chai.
Hapo biashara inakuwa imeisha.
Tunamalizana naye kule kule, au utatuita tena huku Zanzibar au tuondoke?
Eh? Mnasema?
Utatuita tena Zanzibar au tuondoke?
Ndio mnavyoenda kwa.
Ndio Simba hiyo.
Mnaenda hivyo msimu huu.
Mwaka huu tutakupiga dozi jinsi utavyokuwa jeuri ya kulopoka lopoka kwenye mitandao. Ukiwa msemaji wako analopoka sana, basi tunakupiga dozi nyingi. Akiwa msemaji wako anazungumza Simba kubwa, Simba kubwa, naenda nayo kucheza nayo Simba kubwa, basi tunakupiga 3 4 zinatosha.
Bwana msemaji wa jana umemsikia Alikamwe bwana, wameshinda magoli, wanasemaje? Mmeamka mnalalamika sana, goli goli, kafungeni nyie magoli hayo sasa ili muweze kuyahesabu.
Yule katika usemaji hayupo, yule si mbabajaji. Msemaji Tanzania nzima vilabu vyote ni nani tu, Ahmed Ally ndio msemaji mkuu wa Tanzania hii.
Eh?
Katika vilabu. Wengine wote wachekeshaji wacheza sindimba.
Ukiwa na maana gani hapo? Mbona kama
Si mbabajaji kama hivyo, goli amefungwa milioni. Kwa nini asiseme refari unaonyima haki yao kivipi?
Eh?
Goli sikaliona Yanga kafungwa watu wamesawazisha. Kwa nini asiseme bwana hili goli la kwao wapeni?
Kwa hiyo lile nyinyi wana Simba mnasemaje?
Goli.
Lile ni goli. Watoto wamedhulumiwa.
Wamedhulumiwa si wadogo.
Vipi kiwango chao unakionaje msimu huu bingwa huko?
Yaani Yanga sasa hivi kama Lipuli tu.
Eh?
Kama Lipuli tu.
Yeah.
Yaani Yanga na Lipuli wameachana nini?
Eh?
Yanga na Lipuli wameachana nini?
Tofauti wa Yanga msimu uliopita na msimu mwingine na Yanga hii ya Gamondi.
Yanga hii ilikuwa inatumia bahasha sana. Mwaka huu huyu amfilisika, bahasha anatumia ndogo ndogo, timu nyingi zinakataa.
Eh?
Ndio zinawakazia.
Yaani?
Bahasha watu mwaka huu hawataki sana. Wanataka ucheze.
Watu wanataka ubonde.
Kwa hiyo bahasha sasa inaenda kwa marefari.
Aziz Ki unamuona lakini?
Aziz Ki anataka mwenyewe.
Eh?
Kwa hivyo maana anakuja kuja moto wakampa Mumbeto. Walivyompa Mumbeto ametafuna uloto wote kwenye mafuta. Sasa hivi anapepesuka anaanguka kama mpapai.
Eh?
Aziz Ki na mpapai umeachana nini?
Mashabiki wa Yanga wanakusikia
Hamna kitu mule Aziz Ki.
Roho yao unasema.
Nimekuambia hivi, Aziz Ki kuna mpira. Aziz Ki sasa mpiga mcheza nini, mcheza show tu.
Eh?
Yule mcheza show tu. Aziz Ki mcheza show tu.
Kwa nini unasema hivyo?
Yule mcheza ndombolo tu.
Eh?
Hamna kitu mule, mpira ulikuwa mwa miaka iliyopita. Sasa hivi ni mcheza kibisa basi.
Kwa hiyo msimu tutarajia Simba bingwa.
Simba ni mgombea anachukua ubingwa bado mechi 5.
Mechi 5 mkononi.
Zinabaki zetu watajua watagawana wenyewe.
Simba bingwa.
Simba bingwa. Simba ni hatari.
Jeuri hiyo mnaipata wapi? Kwa wachezaji gani?
Wewe unaona wale. Baada ya kumaliza mpira tu Afrika ilitwiti kabisa wenye mpira wao. Tukikungoja ucheze Simba tuweke viwango.
Eh?
Vya FIFA vya mpira duniani.
Yaani
tulikuwa tunangoja wewe Simba tucheze.
Watu wapange vitu vyao.
Tunaona kwenye kuingia makundi kama roho na Israeli na roho ya mtu.
Kwa hiyo Simba unajua amewazidi Yanga kwenye ranki za CAF.
Kwa zidi kivipi?
Simba si ndo anaongoza pale. Ana pointi nyingi kuliko Yanga.
Huyo si mtoto kama nikwambia, kwani watoto wewe mwandishi hujui? Kwani Yanga si bwana mdogo tu. Kwani Yanga na Pamba wameachana nini?
Eh?
Yanga na Pamba wameachana nini?
Ah, kaka. Pamba yupo Champions League unajua.
Kwani si Champions League ya kupewa pewa tu?
Eh?
Ya bahasha?
Kwa mwaka jana amechukua ubingwa wa bahasha.
Haya, ngoja nikuulize swali. Yanga amemfunga Burundi goli ngapi?
Burundi goli 6.
Haya, Pamba amempiga ngapi? Wale wajana wamempiga ngapi? Ngapi?
Kimoja tu.
Sasa mbona hujampiga sita kama alivyompiga yule?
Ah, kaka.
Hiyo mipango wewe hujajua.
King God amedhamiria unajua.
Sasa ina maana King Godi anacheza ligi gani?
Ligi kuu Tanzania.
Yule alompiga sita ligi gani?
Sina ligi kuu ya kwao huko Burundi.
Ligi gani yule? Yule hapana akicheza ligi gani na Yanga?
Champions League.
Sasa kubwa yapi na ligi kuu?
Ah, kubwa Champions.
Kwa nini asizamilie wale, azamilie yule wa ligi ndogo?
Eh?
Kwa nini asizamilie yule wa klabu bingwa barani Afrika, azamilie huyu mwenye ligi ndogo?
Eh. Sasa huyu wanajuana?
Kujuana kwa hiyo sio kuzamilia, kujuana sasa.
Eh?
Kwa hiyo kuzamilia kule hakuna sasa hivi, kazi ni kujuana.
Ah, unataka kuwasema vibaya.
Nimekuambia wale hamna kitu Yanga. Yanga sasa hivi togo la ngomani tu.
Eh?
Ah, togo la ngomani.
Wananchi hao.
Wanajitotea tu watu wanaondoka.
Eh?
Ah, hamna kitu. Hamna kitu.
Eh, bwana hakuna tutarajie kikosi cha namna gani haswa leo kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam FC?
Wanapangiwa full nondo, wanapangiwa ngumu kumeza, wanapangiwa mtoto kautaka.
Eh?
Eh, mtoto kauta, si mtoto kauta huyo.
Eh.
Eh, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, yaani mtoto kautaka huyo. Azam sasa ameutaka, atapewa tu.
Eh. Leo hiyo.
Eh, leo hiyo.
Azam kautaka?
Eh, atapewa sana utaka. Wewe utauona.
Ah.
Wewe utaka wa mnyama, utapewa.
Eh. Kwani Simba msimu huu imedhamiria vitu gani hasa? Maana tunaona hata uwanjani.
Simba mwaka huu kikombe tulichomba si mashabiki kisichukuliwe kimoja tu.
Eh.
Kile kibao cha mbuzi.
Kibao cha mbuzi.
Ngao ya hisani.
Ndio mmeomba?
Sasa tukitaki.
Kile mkitaki.
Eh.
Nataka mapinduzi.
Yetu muungano, yetu FA, yetu ligi kuu, yetu shirikisho letu.
Eh. Na shirikisho nalo.
Eh, letu shirikisho. Kwa hiyo tumwambia watu yetu.
Eh?
Tumwambie watu wetu tupelekee Ikulu pale sika zetu maliza.
So Zamalek umuone Zamalek leo anacheza dhidi ya Ahly leo.
Zamalek ndio nani?
Eh?
Zamalek nani?
Zamalek bingwa au mtetezi.
Sasa Zamalek ndio amfunge Simba.
Ah, hapo mando sasa ni mwenyewe sikuungi.
Tulimtoa huyo kaka.
Eh?
Sisi tulimtoa pale nyumbani kwake wale mpaka wengine walizimia hapa.
Mwaka gani?
Mwaka gani kwani hujui?
Mando mimi hapo sikuungi bwana.
Zamalek ndio tulimuondoa pale pale nyumbani kwake pale wakafa watu zake.
Berkane yupo.
Berkane tulikuja kukata mate hapa. Berkane gani?
Sawa, mlimfunga na wakagombana.
Sasa unauliza nini? Yaani sisi labda yaani timu ya yote utoli wanacheza na mnyama Simba, wanauliza tulijia nini huku?
Eh?
Vilabu hivyo vinasema tulijia nini kuja kukutana huyu?
Kwa shirikisho.
Kwani mwenzao Tripoli sio nimeona hapa.
Eh?
Eh, kwani Tripoli sio nimeona hapa.
Eh.
Eh.
Kwa hiyo na wao kila atakayekutana na mnyama anajiuliza.
Wanasema tulijia nini huku? Kwanza huyu anacheza klabu bingwa kwa amenileta nani? Wanasema wewe.
Eh?
Huyu kaleta nani huku? Huyu hatari.
Yaani wanaulizana?
Anacheza klabu bingwa barani Afrika kila mwaka. Huyu kwa alileta leo kutuonea huyu.
Watu wanajiuliza.
Hatari.